Kamati ya Fedha na Uongozi ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza imewasimamisha kazi mhandisi Ezekiel Kunyalanyala pamoja na mwanasheria wa jiji hilo Makusudi Mbwambo ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazowakabili. Meya wa jiji la Mwanza James Bwire amesema kuwa mhandisi Kunyalanyala anatuhumiwa kutafuna shilingi milioni 16 zilizotolewa kwa ajili ya ukarabati wa kituo kinacholea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kuleana pamoja na kushindwa kusimamia vyema mradi wa ujenzi, huku mwanasheria Mbwambo akituhumiwa kukiuka maadili wakati wa ukusanyaji wa mapato. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Tatizo la ujenzi duni wa baadhi ya miundombinu ya barabara limeendelea kujitokeza jijini Mwanza baada ya daraja la Mwananchi kuanza kubomoka hata kabla ya kukamilika kwa ujenzi wake. Daraja hilo ni miongoni mwa miradi ambayo matengenezo yake yanagharimu shilingi milioni 288 baada ya kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza James Bwire amethibitisha miradi hiyo kujengwa chini ya kiwango katika mkutano wake na waandishi wa habari.
Ile daraja la Mwananchi limebomolewa kwa sababu kwanza lilikuwa limejengwa chini ya kiwango. Hata ratio ya mchanga na simenti ilikuwa sio sahihi. Lakini ukiangalia ilikuwa imejengwa ilikuwa limepinda. Na nadhani sisi wakati tumepita pale tulijaribu kumwambia na mhandisi kwamba hili daraja litabomoka hata kabla lijakatika. Lakini mkandarasi akasema sema pale, lakini mwisho wa siku nalo limekatika.
Kamati ya fedha na uongozi ya halmashauri hiyo pia imeelezea kutoridhishwa na ukarabati wa machinjio ya jiji la Mwanza.
Tukawa tumeidhinisha milioni 140 kwa mkandarasi ili kwa angalau afanye ukarabati wa ile machinjio ili pia katika hali ya kutumika. Kazi anayofanya haieleweki. Tulitegemea angetumia hata mbao ambazo kidogo kenchi ambazo ni mpya. Lakini ametumia kenchi zile zile. Ametumia kenchi zile zile, ukarabati unaofanyika haueleweki.
Kufuatia hali hiyo, Bwire anatoa maazimio ya kamati.
Kamati ya uongozi na fedha sasa ya halmashauri ikaazimia kusimamisha mhandisi mkuu city engineer ndugu Kunyalanyala. Kwa hapa kuna shida kubwa. Supervision, usimamizi wa kazi zetu upande wa wahandisi, wale watu hawajali. Na mimi mkurugenzi nimeshamwagiza kabisa kwamba mkurugenzi, idara ya uhandisi katika jiji la Mwanza ni tatizo kubwa, kwa lazima achukue hatua.
Mhandisi wa jiji la Mwanza Ezekiel Kunyalanyala pia anatuhumiwa kutafuna shilingi milioni 16 zilizotolewa kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha kuleana.
Pesa iliyoombwa na pesa iliyotumika ni tofauti. Tulishambulia pale, tuliona wamepiga piga rangi red oxide kwenye bati, wamepiga chokaa kwenye jengo. Sasa mwisho wameweka top tatu na waya waya, hamna wiring, hamna chochote walikuwa wamesema. Milioni 16 zimetembea.
Hali kadhalika kamati imemsimamisha kazi mwanasheria wa jiji la Mwanza Makusudi Mbwambo kwa tuhuma za kukiuka maadili wakati wa ukusanyaji wa mapato.
Anatumia nafasi yake vibaya, anaomba rushwa, anatishia wadau, ndio anatembea na summons mfukoni. Mtu akisema sijui vipi vipi, anatoa, anamwandikia, anamuita mahakamani.
Amecus Butunga, TBC, Mwanza.